Okay, wananijua kama Hat kutoka Bunge la Mwananchi Jacaranda. Chenye nataka kuongea ni kitu ambaye kimeshangaza na ni kitu ambaye kinaumiza moyo. Nikiangalia chenye kinatendeka katika taifa letu la Kenya, unakuja unapata hii maji vile ilibeba watu. Ukiangalia Gachagua wanaenda wanagawa site upande wa Rift Valley huko, watu wanapatiwa 150,000 na wameahidiwa pia kupatiwa sehemu za kukaa.
Niangalilie tu hapa.
Na hapa Nairobi unakuja unapata watu wanapatiwa 10,000. Ukiangalia kama hapa Mathare kuna huyu jamaa mwenye ako na maiti karibu saba. Tunajiuliza hii ni Kenya gani tunaishi? Mbana kuna ubaguzi katika taifa letu la Kenya? Mbana hii serikali ya udanganyifu daima milele iko inajaribu kutenganisha watu. Utachukuaje watu wa ati kwa sababu huko ndo watu wenyu wako, mnaenda kupeana pesa nyingi na hapa mnakuja kupeana pesa kidogo? Mnataka aje? Mumejenga affordable house, hamutaki kuweka watu ndani, mnataka mende ndo zikae ndani, mnataka chura zitoke kwa maji ndo zikae hapo ndani zikipigia nduru. Mnataka nani wakae kwa hizo nyumba? Mimi ninauliza hii serikali ya udanganyifu daima milele ambaye ni UDA, ni nini mnataka kuonyesha Wakenya? Mbona mnachukua mahali pengine mnagawa vitu vikubwa na mahali pengine mnagawa vidogo? Mbona msikue neutral? Kama we ni rais na unasema uko na roho ya Wakenya na unasema uko tayari kutumikia Wakenya, mbona unajaribu kukuwa mbaguzi? Mbona unabagua watu wengine? Mbona usitende usawa? Uchukue pesa mahali pengine unapeleka, kwani huko ndo kuna nini na huku kuna nini? Hawa wote ni Wakenya. Kama we ni rais, we ni rais wa makabila zote. Hauwezi kuwa rais wa kabila mbili. Ati unachukua 150,000 unapatiana kwa watu wenyu, unawatengea mashamba, mnawapatia vitu, na hao watu wengine hapa, huyu mwenye ako na maiti saba hapa Mathare, yeye ataenda wapi? Afanye aje? Hii 10,000 itamtosha yeye? Hiyo ni swali wa Kenya wajiulize, maana imefika mahali tunaona tuko katika taifa la ukabila, taifa la ubaguzi, taifa ambalo hatuelewi tunajua wapi tunaenda wapi ama tunaenda wapi. Hii kitu inauma na inaumiza. Mimi nakwambia Gachagua, hii mchezo mnacheza muachane nayo, hatutakubali. Ukiangalia Gachagua, mke wako ni pasta, sidhani kama mke wako anaweza kaa chini ya kuadvise hivyo. Ukiangalia Mheshimiwa Ruto, mke wako ni pasta, sioni kama anaweza kaa chini ya advice hivyo. Hii ni taifa, hapa ni wapi tunaenda? Tunasema ile kitu chenye kiko, lazima Kenya kukuwe na usawa na lazima kila mtu apatiwe. Kama unapatiana huko 100,000 pia hata hawa pia wapatie 100,000. Kama unapatiana 200,000 pia hawa wapatie 200,000. Isikuwa unapatiana huko nyingi na hao unawapatia kidogo, na huko ndo kumeathirika. Angalia vile watu wamekufa, manyumba zimesombwa, mifugo zimesombwa, watu hawana pa kukaa, hawana pa kulala. Ndio hii nasikia tena shule zinafunguliwa, ninashindwa hizi shule zitafunguliwa, watoto wataenda wapi? Ile kitu yenye kiko tunasema hivi, lazima kukuwe na usawa katika taifa letu, na tunawaambia nyinyi viongozi ambaye nyinyi ndo mnahusika na hii maneno, lazima kukuwe na usawa katika taifa letu. Kama sio hivyo, Wakenya tutatoka na tutaandamana, na tutaandamana kwa sababu ya ile ukabila na ubaguzi, na hatutakubali jambo kama hilo katika taifa letu. Na tunasema lazima Kenya tukuwe na usawa. Kila mtu ni mwananchi na kila mtu anafaa apatiwe haki yake.